Tunaendelea hivi mbele, tuliziba masikio, hatukusikiliza kelele za wapendwa. Biblia inasema ni nani aliye kama mtumishi wangu? Anasikia mengi wala hayaweki moyoni mwake. Anaona mambo mengi wala hawezi kuyaweka moyoni mwake. Kama unataka kufanya mambo makubwa mchana wa leo, fanya maamuzi ya kuziba masikio. Fanya maamuzi mchana wa leo kwamba nitaziba masikio. Haijalishi kelele zinatokea upande gani, nitaziba masikio kwa faida ya maono yangu. Mtu mmoja aliwahi kuniambia hivi, wewe kweli umeitwa? Yaani utafikiri yeye ndiye katibu wa kuandika walioitwa kule mbinguni. Unajua kuna watu ni wa ajabu ajabu sana. Yaani sasa utafikiria Mungu ni babu yake,